Kitu cha kwanza muhimu ni lazima yule unayeamiliana na yeye na uko na relation na yeye umjue, umjue vile alivyo, sawa? Mtambue vile alivyo. Sasa hizi tupeleka gari off road, unaipeleka kwa barabara hata mbovu, si ndio? Lakini gari ambayo kwamba ni sport car unaweza ipeleka kwa mchanga? Si unaipeleka kwa lami? Kwa nini uipeleke kwa lami? Kwa sababu umejua hii si gari ya kupelekwa kwa mchanga, yafaa ipelekwe. Na hivyo hivyo hawa watu tuliokuwa na relation na wao ni lazima umjue, huyu apenda nini, huyu yachukia nini, huyu yukoje, ndo utaweza kujua ni namna gani utaishi na yeye na utaamiliana naye. Kuna watu ambao kwamba wameumbwa hawana mguu, hawana macho, wana kichwa kikubwa. Hawa wako na tofauti na binadamu wa kawaida, si ndio? Je, tunawaweka mbali ama tunaishi na wao vile walivyo? Si tunaishi na wao vile walivyo. Sasa ikiwa mtu ana upungufu wa kimaumbile, unaishi na yeye vile alivyo, baada ya kuwa umejua mapungufu yake. Na hivyo hivyo mtu akiwa na mapungufu ya kitabia, ukiwa ushamjua, utaishi na yeye alivyo kulingana na vile ulivyomjua, hautamtenga. Umenielewa? Famaridhu ljasadi yujar wa maridhu lkhuluqi yuzar. Mtu aliyekuwa na maradhi ya mwili anapata ujra, na mtu aliyekuwa na maradhi ya tabia anapata dhambi. Kwa hiyo kitu cha kwanza lazima ujue unayeamiliana naye. Hata wazazi wako lazima ujue wapenda nini, wachukia nini, ili relation iwe mzuri.
MBTV, dira ya maisha yako.